Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Ijumaa, kama ilivyo ada tunakuwa sote hapa kwa takriban saa nzima na kuwa hapa pia na wachambuzi, lakini hapo baadaye kidogo nitajiunga na wenzetu waliopo pale Tanga waweze kutufahamisha yale ambayo yanajiri katika Ngao ya Jamii kuelekea mchezo wa nusu fainali, lakini pia mchezo wa fainali. Nitakuwa hapa mimi Akida Kilango, lakini sambamba na mchambuzi wangu Leonard Musikula. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, shirikisho la soka Tanzania TFF na benki ya NBC wamesaini mkataba wa miaka 5 wa udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye thamani ya shilingi bilioni 32.6. Akisaini mkataba huo jijini Tanga, rais wa TFF Wallace Karia amesema anaishukuru benki ya NBC kwa uboreshaji wa mkataba huo ambao kwa sasa umegusa madaraja ya chini na soka la vijana. Mkurugenzi mtendaji wa NBC Theobald Sabi kwa upande wake amesema wamesaini mkataba huo baada ya kufanya vizuri katika mkataba wa awali ambao ungefika tamati msimu wa 2023-2024.
Kwa kweli Azam mmeendelea kuwa wadau muhimu sana. Mafanikio ni mengi, lakini nikiyataja machache. Kwanza, kwa kweli tunaamini chapa yetu imekuwa. Chapa imekuwa sana katika kipindi hiki. La pili ni kuongezeka kwa idadi ya wateja kwetu kama taasisi ya kifedha, na tunajivunia uwekezaji wetu huu ambao unaendelea kuleta matunda yale ambayo tulitarajia kibiashara. Kwa hiyo hilo tunashukuru. La tatu ni mchango kwenye jamii, ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja.
Rais Karia, leo hii linafanyika jambo lingine kubwa katika mpira wa Tanzania chini ya uongozi wako, chini ya TFF yako, lakini hebu ujuze umma wa Tanzania hiki ambacho mmekiingia leo, utofauti wake na kile ambacho mlikiingia na NBC kwa mwaka 2021.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru uongozi wa NBC, lakini pia nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Mama Samia. Na mlimsikia Mama Samia alitaka watu wawekeze kwenye mpira na akasema kwamba waje na atawaangalia. NBC wamemuunga mkono, wamekuja na mkataba wao msimu huu unaoanza ndio ulikuwa uwe msimu wa mwisho. Kwa hiyo wameongeza, na tumeongeza kutokana na matakwa yaliyoko kwenye mkataba wa mwanzo ambao unaruhusu kufanya mazungumzo kabla ya mkataba mwingine kuisha. Wameongeza hela. Ilikuwa kwa mwaka huu ilikuwa tupate bilioni 3.5, lakini tunaanza na bilioni 5.
Ni rais wa shirikisho la mpira wa mguu nchini TFF Wallace Karia, kama ambavyo umeweza kumsikia na kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali. Nipo hapa na wachambuzi wangu, nipo na Leonard Musikula ambaye baadaye kidogo na imani atakuja kuzungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri. Lakini kwa sasa kama niruhusu tujiunge na Pasco Kabombe ambaye yuko pale Tanga, yupo sasa na Almas Kasongo tuweze kufahamu ni yapi ambayo yanajiri pale Tanga kuelekea katika fainali pamoja na nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Kwako Pasco.
Shukran sana, nimekuwa vizuri sana Akida Kilango kutoka kwenye studio zetu ambazo ziko hapo Tabata TOT jijini Dar es Salaam. Sisi bwana tuko Tanga na tuko Tanga Beach Resort. Ukisikia neno beach manake ni pembezoni mwa bahari, tunapata kiupepo upepo hivi cha hapa. Tumepata story hiyo kuhusiana na mkataba uzuri, mkataba wenyewe umeingiliwa huku Tanga. Kwa huku Tanga bana mambo mazuri na yanakwenda vizuri. Ni kukaribisha sasa, niko hapa na CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo. Almas, karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana, nashukuru.
Muda kidogo hatujakutana eh?
Ya muda tumekuja kukutana Tanga, waja leo warudi leo.
Sawa, tuanze na hili la michezo kuchezwa kwenye mikoa mbalimbali. Baadhi ya michezo imekuwa ikichezwa kwenye mikoa ile ambayo haina timu za ligi kuu. Kuna mafanikio yote mmeyaona mpaka sasa?
Ya, mafanikio ni makubwa. Ya, mafanikio ni makubwa. Ukitazama msingi wa ile kanuni ni kuona namna gani ambapo mikoa mingine ambayo haichezwi ligi kwa maana ligi kuu ya NBC nayo waweze kupata fursa ya kushuhudia hiyo michezo mbalimbali pale ambapo timu itakapokuwa imeamua kupeleka michezo yake huko. Itoshe tu kusema kwamba kwa tathmini ambayo tumefanya tumefanikiwa kwa kiasi kubwa. Unaweza ukaona kwamba kuna mchezo msimu wa mwaka juzi kama sikosei Ulikuwa mchezo wa KMC na Simba, ulichezwa pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, na unaweza ukaona hamasa jinsi ilivyokuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku msimu wa 2023 2024 umezaa matunda.
Okay.
Unaweza ukaona timu ya Kitayosce ambayo imebadilishwa jina kuwa Tabora United leo ipo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ukitazama dhamira na msingi mkubwa ni kuona namna gani ambavyo mikoa mingine ambayo haina timu za ligi kuu inaweza kuhamasika, inaweza ikapata fursa ya kuenjoy hizo mechi za ligi kuu ya NBC. Lakini baada ya hizo mechi tafsiri yake ni kwamba zinaacha alama, watu pale wanajifikirisha, kwa hiyo wanaona namna gani ambavyo na wao wanaweza wakawa na timu ili waweze kuenjoy uondo huo wa ligi kuu.
Sawa, kwenye Ngao ya Jamii na yenyewe imeanza kuhama mkoa mmoja baada ya mwingine.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka msimu wa mwaka juzi ilifanyika Arusha kabla ya kurejea tena Dar es Salaam na sasa Tanga.
Yeah. Yeah.
Itakuwa na mwendelezo na yenyewe kama ilivyo kwenye michezo ya ligi kuu?
Yeah, dhamira yake kama unavyojua Tanzania ina mikoa 26. Tanzania bara ina mikoa 26. Unaweza ukaona timu za ligi kuu ziko 16. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi mkubwa sana wa michezo hii ya FA kuchezwa katika mikoa tofauti tofauti mbali na Dar es Salaam. Dhamira yake ni ile ile, kuweza kukuza mchezo wenyewe, lakini kuweza kushare hiyo keki ndogo tuliyokuwa nayo ili na mikoa mingine pia iweze kufeel kwamba na wao ni sehemu ya Tanzania. Na tumefanikiwa kiukweli, tumefanikiwa. Tulicheza fainali kule Lindi, tumecheza fainali Sumbawanga, tumecheza fainali Arusha, tumecheza fainali Kigoma.
Kigoma.
Unaweza ukaona leo Kigoma wana timu ya ligi kuu pia, Mashujaa, baada ya miaka 20.
Ndio.
Ukitazama msingi wake mkubwa ni huo huo tu, uhamasishaji. Baada ya hiyo mechi kuondoka, inabaki alama, maswali mengi. Mwisho wa siku watu wanajipanga, wanapambana, wanapata timu za ligi kuu.
Katika kipindi ambacho umekuwa CEO wa bodi ya ligi mpaka sasa, unaona kuna uboreshwaji wa viwanja mpaka sasa? Kuna tofauti kipindi unaingia na sasa, viwanja vya hasa tunasema vya mikoani, tunavyoviita vya mikoani?
Yeah, maboresho kwa kweli ni makubwa. Maboresho ni makubwa sana, ingawa hatujafika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika, kuona viwanja vyetu vinakidhi matakwa yale ya kikanuni na matakwa ya sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja katika sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini ukitazama, ukirudi nyuma misimu minne mitano, kwa kweli tofauti ni kubwa, na ndio maana siku hizi huwezi kusikia baada ya dakika 90 makocha kusema kwamba uwanja umeamua mchezo, kwamba timu yangu imeshindwa kucheza kwa sababu uwanja sio rafiki. Pamoja na kwamba hatujafika katika kiwango kile, lakini makocha, wachezaji at least wanaridhika ukilinganisha na kule nyuma. Kwa hiyo nikijibu swali lako la msingi, maboresho ni makubwa kwenye hilo eneo, na kwetu linaendelea kuwa priority kwamba ni eneo endelevu, ni eneo ambalo tunakwenda kulitazama katika kiwango ambacho kidogo kidogo kadri msimu tuweze kuboreka ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kufika.
Msimu unakaribia kuanza, watu wategemee tofauti yoyote ya msimu uliopita na huu? Kuna chochote kimebadilika?
Yeah, imekuwa dhamira ya bodi ya ligi kuu kila msimu uweze kuwa msimu bora zaidi ya ule ambao uliotangulia. Kwa hiyo dhamira hiyo pia tunayo msimu huu 2023 2024. Kwa hiyo watu watarajie maboresho zaidi, kwa maana ya bodi ya ligi kuwa karibu zaidi na michezo ya ligi kuu, kuwa karibu zaidi na usimamizi, kuwa karibu zaidi na kuwa wazi, kuweza kufanya kazi kwa misingi ile ya utawala bora na uwazi zaidi, kuwa karibu na wadau wetu wote. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba msimu wa 2023 24 tutaboreka zaidi kuliko ambavyo tumeboreka msimu wa 2022 23.
Tutakuwa hatujawatendea haki watazamaji wetu kama nitakuruhusu kuondoka wakati hujazungumzia mkataba mpya wa NBC na TFF, kwa sababu ni wa ligi na wewe ndio CEO wa bodi ya ligi.
Ni kweli.
Tungependa kusikia maneno yako kwa udhamini ambao TFF wameingia leo.
Yeah, kwanza ina define ukubwa wa ligi yetu. Unaweza ukaona sasa makampuni yanaanza kuvutiwa, yanaanza kuwekeza zaidi katika mpira, kitu ambacho kimekuwa kilio cha muda mrefu. Lakini kubwa katika huu mkataba ni kile kilio cha muda mrefu cha kuona namna gani ambavyo ligi ile ya Championship na First League nayo inafikiwa. Unaweza ukaona sasa wenzetu wa benki ya NBC wamedhihirisha kwamba wao ni benki ya taifa kwa vitendo. Wamejaribu kuona ni namna gani ambavyo Katika huu mkataba ambao thamani yake ni karibu bilioni 32.5 ama nukta sita, kwamba kiasi kidogo ama kiasi fulani kinakwenda kule kutatua changamoto nyingi zilizokuwepo kwa vilabu katika uendeshaji na usimamizi wa timu zao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwetu sisi ni kitu kikubwa. Nyinyi nyote ni mashuhuda, waandishi wa habari, vyombo vya habari, mmekuwa na mijadala mipana sana kuona ni namna gani ambavyo hizi ligi za chini nazo zinakuja kupata mdhamini. Kwa hiyo benki ya NBC wamefungua hiyo milango, milango haijafungwa. Tunaomba partners wengine, makampuni mengine pia si vibaya wakatupia jicho katika hizo ligi ili tuweze kuendeleza mpira wetu, ili hizo vilabu vya Championship na First League viweze kuimarika, hiyo ligi iweze kuimarika ili tuweze kupiga hatua.
Ndio. Nikushukuru sana na naomba nifikishie salamu zangu NBC kwa kushuka championship.
Asante sana.
Sababu unaijua.
Ya, ni kweli wamedhihirisha kwamba ni benki ya taifa.
Ni shukrani sana.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Na huyo ni CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo ambaye nimekuwa nikizungumza naye hapa kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini jambo kubwa ni kuelekea pia kwenye dabi ya Kariakoo ambayo imehamia Mkwakwani. Moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa watu wengi sana wanaisubiri. Na nikupe taarifa tu, huu ni mkoa wa 8 Tanzania bara kuandaa Simba na Yanga, ukiacha Dar es Salaam ambapo tumeshazoea inakuwa ni nambari 1, Morogoro ambapo Simba na Yanga wameshacheza inakuwa nambari 2, Mbeya walishacheza ile 1-1 kama nakumbuka, nafunga Masatu pamoja Chambua. Lakini pia Dodoma wameshacheza, wameshacheza Kigoma, wameshacheza Mwanza na wameshacheza Arusha. Mikoa 7 huku bara. Huu unakuwa mkoa wa 8. Moja kati ya dabi kubwa sana inachezwa Tanga. Na wakati huu sasa nihamie kwa upande wa wizara. Michezo hii ya Ngao ya Jamii ni michezo ambayo ina kiasi fulani kinakwenda kwenye jamii. Sasa tumeita wahusika wenyewe kutoka wizara husika. Bwana, karibu sana. Pengine watazamaji wetu wangependa kukufahamu zaidi.
Mimi naitwa Sebastian Kitiku, ni mkurugenzi wa idara ya watoto, natoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Sisi ndio wenye dhamana ya masuala ya jamii.
Nimeona mna kampeni ya kupinga ukatili kwa watoto na nimeona timu zikiingia sasa kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii wamevaa zile jezi na baadhi ya wachezaji na nini. Kwa nini mliamua hizi kampeni kuzipitisha kwenye michezo na sio sehemu nyingine?
Tuna kampeni sehemu nyingi tofauti, lakini kama unavyofahamu mpira wa miguu ni mpira ambao unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo tukafikiri kwamba palipo na mkusanyiko wa watu basi tupitie hapo hapo kwenye mkusanyiko wa watu kupenyeza ujumbe unaohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Changamoto sasa hivi ni kubwa ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tukafikiri kwamba kupitia mpira wa miguu na kupitia hii michuano ya Ngao za Jamii tutakuwa na nafasi vile vile ya kuomba ili na sisi tupenyeze ujumbe wetu unaohusiana na masuala ya watoto. Kwa tuliwasiliana na TFF wakaturuhusu, kwa hiyo tukakubali. Tulichokubaliana tukasema basi angalau tupeleke ujumbe kupitia watoto. Kwa hiyo ni mara ya kwanza unaona sasa watoto wanawasindikiza wachezaji, wanaingia na ujumbe mahususi unaohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo ujumbe tumeuandika kwamba zuia ukatili dhidi ya watoto, naomba unilinde. Watoto wanataka tuwalinde. Ndicho tunachokifanya.
Kuna mafanikio yote mmeshayaona mpaka sasa tangu kampeni zenu mzipitishe kupitia michezo?
Tulizindua kampeni hii mwezi Juni tarehe 16, siku ya mtoto wa Afrika. Na siku hiyo mara nyingi huwa tunaitumia kwa ajili ya kuzungumza masuala yanayohusiana na kuzuia ukatili dhidi ya watoto. Kwa tangu tumezindua kampeni hii tumeanza kutoa elimu inayohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tunashirikiana nao kupitia kambi za michezo. Wanaendesha mashindano ya michezo kwa shule za msingi inaitwa UMITASHUMITA, lakini na UMISETA. Sasa nafasi yetu sasa kama wizara tunataka kushirikiana na shirikisho la soka kuhakikisha kwamba kupitia akademi mbalimbali basi tunapenyeza ujumbe unaohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto kwenye michezo. Tunajua TFF inajitahidi kwa kadri inavyoweza kuhakikisha kwamba watoto wanakuza vipaji vyao kupitia mifumo mbalimbali ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuwakuza watoto kimichezo. Sasa tunafikiri huko huko tupenyeze ujumbe wetu unaohusiana na kuwazuia ukatili wa watoto kupitia michezo. Kwa hiyo kupitia haya majumuiko, kupitia ligi kwa mfano kama hii ambayo tunahitimisha fainali zake siku ya Jumapili, tunaamini ujumbe utawafikia Watanzania wengi, kwa sababu saizi macho na masikio ya Watanzania wengi yanaangalia hii michuano. Kwa kupitia hii tunaamini ujumbe utawafikia wengi. Sisi tunachosema ni kwamba Tuwakuze watoto wetu wawe salama, wasije wakaathirika kwa namna yoyote ile kutokana na ukatili wanaofanyiwa. Naomba tu niseme kwamba 90% ya ubongo wa binadamu unakuzwa kati ya watoto chini ya miaka 18. Ukimfanyia mtoto ukatili hapa katikati, una athiri ya ukuaji wa ubongo wake, na athari zake atazishuhudia akiwa mtoto, lakini mpaka atakapokuwa mtu mzima hatakuwa na uwezo wa kutafakari na kupambanua mambo. Hivyo tutajenga taifa la watu ambao hawana tija. Kwa hiyo tunatamani tuone watoto wetu wanakuwa katika utimilifu wao.
Kwa kumalizia, ujumbe hii wanapata watu ambao wako wamezunguka kwenye michezo. Ujumbe wako sasa kwa wazazi pia ambao wanatazama, kwa kumalizia.
Mimi naomba wazazi wote tutambue kwamba ukatili dhidi ya watoto haukubaliki. Sisi wizara yenye dhamana ya watoto, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunasema tutapambana kuhakikisha kwamba yoyote anayemfanyia mtoto ukatili tutamtafuta, tutamshughulikia. Lakini kabla ya hapo tunatoa elimu, tunawashirikisha wazazi. Watoto wanafanyiwa ukatili kwa kiwango kikubwa. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanapewa mimba, watoto wanaathirika kisaikolojia kwa sababu ya kutamkiwa maneno yasiyofaa. Na 60% ya ukatili unaotokea kwa watoto wetu unatokea majumbani na unafanywa na ndugu na jamaa wa karibu. Wazazi tuwe makini, tupate muda wa kukaa na watoto wetu, ndipo watoto watapata nafasi ya kueleza changamoto zao na mafanikio ya watoto kila siku.
Ndio.
Tupate muda, tutafute muda, tuzungumze na watoto wetu.
Mimi nikushukuru sana kwa uamuzi wa kutumia michezo kufikisha ujumbe.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Naam, huyo ni Sebastian Francis Kitiku, mkurugenzi idara ya watoto, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Jina refu kidogo inabidi ulisome. Mimi ni Pascal Kabombe. Sisi tuko huku Tanga, na nikwambie tu kesho tena tutakuwa na mambo mengi kutoka huku, lakini kikubwa ujue tu kwamba dabi ya Kariakoo imehamia Mkwakwani na sisi tuko hapa kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka huku. Kwako Akida Kilango hapo Tabata, Dar es Salaam.
Na nikushukuru sana Pasco Kabombe kutoka hapo Tanga. Nina imani kwamba bado yako mengi mazuri ambayo mtaendelea kutuletea hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kupitia Azam TV. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, klabu ya Yanga imeendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii Jumapili Agosti 13 dhidi ya Simba, huku uongozi wa klabu hiyo ukisema malengo yao ni kutetea ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo mbele ya watani wao wa jadi. Mchezo huo utakaopigwa dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga saa 1 usiku na kuonyeshwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Sisi tulikuwa tumekuja kwenye mashindano na ukija kwenye mashindano unajua kabisa unaenda kucheza michezo ambayo tayari timu unazifahamu. Kwa hiyo unaangalia katika zile timu tatu nani ambayo utaenda kucheza naye. So sisi tumecheza na Azam, kulikuwa na Singida na Simba. Singida ametoka, tunaenda kucheza na Simba. So kwetu tulikuwa tuko tayari kucheza na mtu yeyote. Kwa hiyo sio surprise, ni kitu ambacho tulikuwa tunakijua na tukitegemea kwamba tungeweza tukakutana na mtu yeyote, na amekuja Simba. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili yao na wao wanajua sisi pia tuko tayari kwa ajili yao. Kwa hiyo tunasubiri kuona kile ambacho tutaweza kukifanya siku ya Jumapili na ambacho sisi tunaamini kwamba ni kwenda kutetea ngao yetu ya jamii.
Ni meneja wa Young Africans huyo Walter Harrison, kama ambavyo umeweza kumsikia. Kabombe ameelezea kwa uzuri kabisa, ni bahati kwa wakazi wa jiji la Tanga kuweza kuhodhi mchezo wa Simba na Yanga, Yanga na Simba, safari hii wakikutana katika Ngao ya Jamii. Lakini pia tumemsikia meneja wa timu Walter Harrison kile ambacho amekizungumza, walijiandaa na wapo tayari kwa lolote kuelekea katika mchezo huu. Hii ina maana gani kwa Young Africans lakini pia wapenzi wa soka kwa ujumla?
Yes, tulikuwa tunataja mafanikio ya Yanga katika msimu miwili ambayo ilipita na tukasema pengine msimu huu nafasi yao ya kwanza kabisa ni kuweza kulibakisha taji la Ngao ya Jamii. Kwa hivyo tukianza kuitazama Yanga msimu huu, maana kwamba tutaangalia katika mchezo wa dhidi ya Simba kama wataweza kurudisha ile taji la Ngao ya Jamii. Utakumbuka mpaka sasa Yanga tayari ana ngao za jamii mara 7 ambazo amezichukua, huku Simba ikichukua mara 6. Kwa hivyo Simba pia atahitaji ku level scoreboard kwenye maana ya Ngao ya Jamii. Kwa hivyo ni mechi ambayo Yanga wanaitazama kama kiinua mgongo cha kwao katika msimu unaokuja, na tunasema siku zote nyota njema huonekana asubuhi, na siku zote Ngao ya Jamii huwa inaifanya timu ambayo inachukua kuja kuwa na msimu mzuri. Kwa hivyo unataja kwamba ni mechi ambayo katika timu zote mbili zitakuwa na manufaa makubwa, ikiwepo kwamba ambaye atashinda huo mchezo basi ataanza vizuri msimu, na kama nilivyokuambia Akida Kilango, ni mechi ambayo ina hisia tofauti kwa maana mashabiki, lakini pia hata wachezaji wenyewe nje ya uwanja Kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri, na mechi ya Simba na Yanga unaona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa unavyofurika na kutapakaa mashabiki mbalimbali. Kwa hivyo katika mchezo huo uko mkoani Tanga, nafikiri itakuwa ni faida kubwa sana kwa wakazi wa Tanga, hasa pia katika upande wa kiuchumi, kwa maana biashara zitafanyika pale. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana ambayo TFF wamewapelekea wakazi wa mkoa wa Tanga. Yes.
Tutamsikiliza Robertinho hapo baadaye akizungumzia mchezo huu wa fainali, lakini kwa kile sasa alichokizungumza Walter Harrison, unaona hili la kutetea taji hili kwa mara ya tatu mfululizo laweza likatokea?
Ndio. Yes, kwa nini isiwezekane? Nafikiri kama mmejipanga vizuri, na nimemsikiza amesema kwamba wao walikuja wakajiandaa, yoyote ambaye alikuwa anamsubiri kuja wamemsubiri na hatimaye amekuwa ni Simba. Nafikiri kwa upande wa Yanga nafikiri lolote linaweza kutokea, kwa sababu ukitaja klabu ya Yanga msimu huu unaona kuna maeneo ambayo wameweza kuyaweka sawa. Utategemea jinsi ambavyo waliweza kupata ushindi mabao 2-0 mbele ya Azam FC ambayo ilikuwa na maandalizi mazuri, lakini pia utaangalia jinsi gani ambavyo katika hii msimu ile ambayo ilipita Yanga kuweza kuifunga Simba na 1-1 bila. Utakumbuka goli la Mayele katika msimu wa 21 22 kwenda 21 kwenda 22, lakini pia 22 23 Mayele akaweza kufunga magoli mawili akifanya comeback. Kwa hivyo 2-1.
2-1.
Kwa hivyo unaona kabisa kwamba Yanga uwezo huo wanao, nia wanayo, uwezo wanao na nguvu wanazo, ikiwa watakuwa wamejiandaa vizuri, lakini pia utaona maandalizi yao ambao wameweza kuyafanya. Kwa hivyo moja kwa moja kile ambacho nakisema Walter Harrison kwao kwa upande wao inaweza ikawa ni sahihi kabisa, kwa sababu ameona maandalizi yao, ameona ushindi ambao wameupata mbele ya Azam FC, na utaweza kujiuliza ni Yanga ambayo msimu uliopita watu waliangalia jinsi ambavyo waliweza kuwatoa baadhi ya nyota wao ikiwemo Mayele, lakini pia kumtoa Profesa Nabi ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Watu wakatarajia kwa pengine msimu huu unaweza kuwa ni msimu mgumu sana kwa Yanga, lakini angalia wanaenda kupata ushindi ambao 2-0 mbele ya Azam FC. Kwa hivyo ni kikosi ambacho bado kina uwezo mkubwa sana na kina jitihada zote na kina uwezo na nyota ambao wana quality nzuri ya kuweza kuamua mchezo dhidi ya Simba. Yes.
Nasreddine Nabi alionekana kuwa ni hodari katika ufanyaji wa mabadiliko ama substitution. Tulishamzoea katika hilo na mara nyingi Young Africans ikaweza kupata matokeo, lakini pia kocha Miguel Gamondi ameweza kulifanya hilo katika mchezo dhidi ya Azam FC, sabu ya Mzize, lakini pia Stefan Aziz Ki imeonekana kumlipa.
Baada ya kuingia Mzize na Stefan Aziz Ki.
Je, tutegemee kuona hilo likimlipa zaidi ama itakuwa ni tumefanya mchezo wa kubahatisha hapo?
Yeah, kile ambacho mimi nimekitazama kwa jicho la kitofauti ni kwamba ni jinsi gani ambavyo Yanga waliweza kutengeneza kikosi chao kiwa kipana hata kabla ya msimu mwingine kuja. Utajiuliza mchezo wa Azam waenda kuamua wachezaji ambao hawajasajiliwa, kwa maana kwamba ni wale wale ambao walikuwa kwenye msimu uliopita ndio ambao wameenda kuamua mchezo. Kwa hiyo utaangalia au ambao wameingia katika dirisha la usajili hichi kipindi kama pia kwenda kutanua ama kuweka wigo mpana tu kikosi. Na pia utaiangalia Yanga ambayo una wakati wanafanya usajili wao walikuwa tayari wana nyota wao ambao wanaweza kawa wakubwa zaidi kuliko ambao wameingia katika dirisha hili. Na tazama katika mpira wa miguu, ndugu yangu, utaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo kwenye mpira wa miguu ukiwa na nyota ambao wana quality nzuri, hata bench kwenye bench inaamua mchezo. Kuna muda unaweza ukaangalia sio tu kocha kufanya mabadiliko, unaangalia anafanya mabadiliko kwenda kutimiza nini ndani ya uwanja. Huwezi kufanya mabadiliko ikiwa hujapata mbinu ambayo inaweza kuwa kuna msaada kwenye kikosi chako. Kwa hivyo Gamondi aliangalia maeneo ambayo alikuwa anapoaya. Kwa mfano, sabu ya Stefan Aziz Ki alitoka bwana mdogo Crispin Ngusha ambaye hakuwa na mchezo mzuri akaingia pale. Lakini pia hata sabu ya Clement Mzize katika eneo la mwisho ambapo Musonda alikuwa hastick sana kwenye ile eneo. Kwa hiyo akamuingiza mtu ambaye atakuwa kwenye ile eneo muda wote na imeenda kutokea na wamepata matokeo. Yeah.
Huyo ni Leonard Musikula kama ambavyo umeweza kumsikia. Tugeukie sasa upande wa Simba ambapo kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira maarufu Robertinho ametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii itakayochezwa Jumapili uwanja wa CCM Mkwakwani pale Tanga.
Yes, sabe, I'm happy about the for next game because one final. It's very important for us. It's very important for Simba Sports Club. It's very important for football of Tanzania. Okay, because one derby in Super Cup is nice for the fans, for the people, and about the Simba, I think I'm satisfied about the performance, the feedback of the players, because yesterday in camping we play very well with strong teams in friendly games. And now step by step you have a condition.
The show for everyone our capacity, some new players, good balance. But I think it will be very important the fans. I think it's very important the fans of Simba Sports Club come for support our team, come for support technical bench. It's very, very important. I think derby is derby, everything is possible, but I believe too much in our strategy.
Kocha wa Simba huyo Robertinho akiwaita mashabiki wa Simba waweze kujitokeza katika dimba la CCM Mkwakwani katika mchezo wa fainali siku ya Jumapili, lakini pia akielezea kwa kina yale ambayo yamefanyika katika mchezo wa jana na yale wanayotarajia kuyafanya. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea tutalitazama hilo kwa kina. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango sambamba na mchambuzi wangu Leonard Musikula. Kabla tujaenda mapumziko, tulitazama kile ambacho amekizungumza Robertinho kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili.
Ndio.
Tukigeukia sasa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, misimu miwili iliyopita bila taji lolote, lakini wakiwa wanaingia na kumbukumbu ya kupoteza katika mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii, wakiwa wamepoteza kwa mabao 2-1, wakianza kufunga bao ilikuwa ni yes, Pape Ousmane Sakho, lakini baadaye Fiston Kalala Mayele akaweza kurudisha mabao yale.
Pape Ousmane Sakho. Ndio.
Simba wanaingia katika mchezo huu akiwa na pressure kiasi gani, ukizingatia kwamba kiu ya mashabiki ni kubwa kwelikweli, na yawezekana wangetazamia ama wangetazamia kuona wakianza kuikata kiu yao ya kuinua makwapa kwa kutoa kombe hili la Ngao ya Jamii?
Ya, pressure yao of course ipo kubwa sana. Misimu miwili pasipo kuweza kutetea mataji ambayo aliyapata misimu minne mfululizo, wanapoteza misimu miwili, kwa hiyo ni pressure yao itakuwa kubwa. Lakini nafikiri pressure kubwa pia ipo kwa upande wa kocha Oliveira Robertinho. Utakumbuka akiingia kwenye mzunguko wa pili kwa maana ya round ambayo inaenda kumalizika, na kisha unaweza kusema kwamba kupata excuse kubwa kwa sababu kwamba timu alikuta katikati. Sasa ameshapata timu muda mrefu, ameenda nayo pre-season zaidi ya mara mbili. Kwa hivyo huu ni wakati wake sasa kuweza kuwapa Simba hitaji lao kwa kile ambacho ameweza kukiandaa. Pengine inaweza ikawa ndio mtihani wake wa kwanza wa Robertinho kuweza kujibu. Pengine anaenda kujibu vipi, hilo ni swala ambalo pengine kwake inaweza kwenda kumuumiza kichwa. Ushindi kwa penalti dhidi ya Singida Big Star, Singida Fountain Gate hakuwa ni wa afya njema sana
Ni Big Stars, kwa sababu TFF kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa jana ni kwamba bado ni Singida Big Stars.
bado ni Big Stars, ni Big Stars. Yes, haukuwa ni wa afya njema sana, lakini all in all kwamba umeenda katika hatua ya fainali. Mchezo wa Dabi Kariakoo huo ni mchezo ambao unaamuliwa na vitu vingi sana. Inawezekana sio kwenye upande wa tactical kwa maana ya mbinu. Kuna muda mwingine unakuta kuna mtu anaamka tu kwenye mchezo kwa maana ya mchezo husika. Tuliona kuna mechi ambazo walibukia watu tofauti ambao tukiwatarajia katika mchezo kama ya Dabi Kariakoo, na uoga wana matokeo tofauti kabisa. Kwa hivyo Robertinho faida ambayo yuko nayo ni kwamba huu utakuwa mchezo wake wa tatu dhidi ya klabu ya Yanga. Kwanza alicheza na dhidi ya Vipers akikuja kwa siku ya wananchi akawafunga mabao 2-0, kisha akawafunga tena mabao 2-0 akiwa na Simba Sport Club msimu uliopita. Huu ni mchezo wake wa tatu dhidi ya Yanga. Aina ya hizo miwili, lakini kwa bato ya Robertinho dhidi ya Yanga huo utakuwa mchezo wake wa tatu.
Lakini kwa dabi hii ya Kariakoo tuchukulie michezo miwili
Kwa nakukumbusha tu hapo.
katika hesabu za kugawanya na kutoa, Vipers tuitoe tubakize dhidi ya Simba Yanga.
Sawa, tuitoe Vipers. Of course. Yes, kinachombeba Robertinho dhidi ya Yanga ni aina yake ya kucheza, aina yake ya kushambulia dhidi ya aina ya Yanga ya kucheza na aina yao ya kukaba. Kwa hivyo Robertinho naona kama huaga hana pressure sana anakutana na Yanga kwa sababu tayari ni timu ambayo anaifahamu vyema pengine, lakini msimu huu ipo tofauti kwa sababu tumeona benchi la ufundi limebadilika. Lakini mchezo wa Jumapili naona Robertinho ataendelea kuwatumia wale ambao wameingia msimu huu kwa sababu anaona wana energy nzuri, lakini hata wale ambao alikuwa nao msimu uliopita amekuwa akiwapa zaidi nafasi, na naamini kwamba kama akiweza kuandaa kikosi chake vizuri, akipanga mipango vizuri kwenye benchi lake la ufundi, akiweza kutengeneza nafasi, anaweza kupata matokeo siku ya Jumapili. Yes.
Ni Leonard Musikula huyo kama ambavyo umeweza kumsikia. Mashabiki wa Yanga na Simba jijini Tanga wametambiana, kila mmoja akijinasibu timu yake kuibuka na ushindi kwenye dabi itakayozikutanisha timu hizo kwenye fainali ya Ngao ya Jamii itakayopigwa pale Tanga. Mashabiki hao wamesema kuwa walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona timu hizo zinakutana kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa soka wa mkoa wa Tanga kwa timu ya Simba na Yanga kukutana kwenye fainali ya Ngao ya Jamii sasa kimekuwa. Na leo hii nimezungumza na mashabiki ambao wameonyesha furaha yao kuelekea mchezo huo.
Mimi shauku yangu kwanza ilikuwa naomba usiku na mchana kwamba wakutane kwa Tanga hii, kwa sababu Tanga hatujawahi kushuhudia dabi ya Kariakoo na hisi kwa kumbukumbu zangu. Kwa mimi ni kitu ambacho nilikuwa nimependa.
Yaani nimependa na hata mechi ambazo tulikuwa tunaona mechi imechezwa jana juzi, nilikuwa naomba Mungu sana kwamba hizi watu wakutane. Tuingie kwenye dabi ya Kariakoo. Mimi 100% nampa Simba kuibuka na ushindi.
Kwa sasa hivi Simba haina timu ya kutufunga sisi. Na ukitaka kujua uhalisia wa Simba haina uwezo wa kumfunga Yanga, unatizama mchezo ulioisha wa jana kati ya Simba na Singida. Mchezo ule ulibebwa sana na mwamuzi.
Kwani penalty si goli? Ha? Hao walitaka tuwafunge nini labda?
Kabla ya dakika 90.
Kabla dakika 90. Matokeo ni matokeo tu. Sasa kama asema hatuwezi kuwafunga dakika 90, basi ishara toma Mungu Jumapili watajua kwamba wao Simba kina nani.
Simba hana kitu, Simba mwezi Yanga hata kidogo. Hata kidogo Simba mwezi Yanga. Na kama lini Jumapili itafika tutaona mwanaume nani. Lakini Simba hawezi kukotoa hata kidogo kwa Yanga.
Yanga na Simba kukutana kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani ni kumbukumbu kubwa ya kihistoria ambayo inakwenda kuwekwa. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Ni mashabiki hao jijini Tanga, kila mmoja akitamba kwamba timu yake itaibuka kidedea katika mchezo wa siku ya Jumapili. Na nikusisitize tu kwa wewe ambaye uko mbali na jiji la Tanga, unaweza kulipia kisimbuzi chako shilingi 25,000 ili uweze kushuhudia uhondo huo wa mchezo huo wa fainali, lakini pia mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, timu ya Singida Big Stars nayo imefanya mazoezi kwenye uwanja wa Mnyanjani kwa ajili ya kujiandaa na mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Akizungumza na Azam Sports, kocha mkuu wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm na mlinzi Abdulmajid Mangalo wamesema kuwa japokuwa hawakuwa na malengo ya kucheza mshindi wa tatu, lakini wamekubaliana na kilichotokea.
I know that tomorrow, but there are some small problems with muscle injuries, but tomorrow we take that decision who can play or not can play. But we have a big group from 31 players, dus the positions will be occupied.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, jana tuliweza kucheza mchezo wetu salama, tumemaliza salama. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa siku ya leo tupo katika baadhi tulicheza jana mechi tu kwenye recover na wengine wako wakiendelea na training. Kikubwa kama wachezaji tunaamini jana mchezo umeisha, kwa sasa hivi tunaangalia mchezo ambao unafuata huwa mshindi wa tatu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Kwa sasa hivi tunaendelea kuhamasishana tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha hii nafasi ya tatu na tunaweza kufanya vizuri ili kuendelea kuwapa hamasa mashabiki wetu waendelee kutusupport. Wasikate tamaa. Sisi ndio nadhani hii ni sehemu moja hapo ya sisi kujua wapi ambapo tuna mapungufu na kwenda kujiandaa vizuri, kwenda kufanya vizuri. Kikubwa kama wachezaji tulikuja tulikuwa na lengo kabisa kuhakikisha hatua hii tunavuka kwenda fainali na kuweza kuchukua kabisa fainali. Ile isipokuwa mpira wa matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw. Sisi yote kwa yote tumeyapokea. Kikubwa tunaangalia wapi ambapo tuna mapungufu, wafanyia kazi kwenda kuhakikisha tunafanya vizuri huko mbeleni.
Kuelekea mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu dimba la CCM Mkwakwani kati ya matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya Singida Big Stars, mashabiki wa soka mkoani Singida wametoa maoni yao juu ya mchezo huo, wakiamini Singida Big Stars itaibuka kidedea katika mchezo huo.
Tunajiamini kwa sababu ya timu yetu, yani uimara wa timu yetu na usajili ambao tumesajili ni usajili mzuri. Tutarajie tu kwamba ushindi utakuwepo mkubwa sana. Trailer wameiona jana, timu kubwa hapa Tanzania na Singida ipo pia.
Kama shabiki wa Singida, najua Singida lazima itashinda.
Kwa maoni yangu mimi, hiyo mechi ya Jumapili kutafuta mshindi wa tatu, Azam anakwenda kuibuka na ushindi.
Simuoni Azam akipata ushindi kwa sababu hata ukilinganisha kwa vikosi Singida kasajili, ukiangalia hata kwa rekodi zilizopita, mechi zilizopita karibia tatu kuanzia Mapinduzi Zanzibar ile mechi walifungwa Azam tena kwa goli za kutosha tu. Ukaja mechi ya kule na Chamazi, Azam hakuweza kupata ushindi, alitoa draw, mechi hapa akaja kufa. Sasa sisi Azam wale ni watu wa kawaida kwa sababu sisi hapa tumekomaa. Kwanza ni walimalizeti, hatuchezi na watu ambao ni watu mabisho.
Naam, ni mashabiki wa soka mkoani Singida hao, kila mmoja akizungumza lake kuelekea katika mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu kati ya Azam FC watakaokipiga dhidi ya Singida Big Stars. Tukitazama timu hizi zinavyoenda kukutana, kila mmoja alikuwa na lengo la kufika fainali kama ambavyo tumemsikia Mangalo akizungumza, lakini pia hata ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, malengo yao yalikuwa ni kufika fainali, lakini sasa malengo yanabadilika, lakini dhamira inabidi iwe ni ile ile kuibuka na ushindi ili walau kupata nafasi ya mshindi wa tatu.
Nafikiri wakati wanaisubiri mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa mshindi wa tatu itakuwa ni miongoni mwa mechi nzuri sana. Bato nyingine ambayo tunaenda kuishuhudia msimu uliopita wakiweza kufungana mechi moja moja, utakumbuka kwenye uwanja wa Azam Complex bao 1-0, goli la Sospeter Bajana, lakini pia uwanja wa Singida Liti akifunga Bruno Gomes Barroso. Ni bato ambayo mshindi wa tatu na mshindi wa nne wa ligi kuu msimu uliopita katika mshindi wa tatu hapa kwenye Ngao ya Jamii. Ni mechi ambayo kila timu inaamini kwamba inaweza ikapata ushindi, na unaweza ukasema ndio muda wao wa kwenda kukata kiu yao, kwa sababu walikuwa na matarajio makubwa pengine kufika hatua finali, lakini isivyo bahati kukutana katika nafasi ya tatu. Mimi naamini timu zote mbili wamesajili vizuri msimu huu, wamejiandaa vizuri. Tumeona wakitoa ushindani mkubwa dhidi yao ambao wameingia fainali, kwa maana Singida. Mchezo wa jana ulikuwa watu walishangaa jinsi gani ambavyo waliweza kuwafanya Simba waweze kupata ushindi wa chupuchupu, lakini pia kwa upande pia wa Azam ambao waliweza kufanya Yanga wapate matokeo dakika 80 zaidi. Kwa hivyo ni timu ambazo zote zilionyesha ukakamavu mkubwa sana kwa maana kimbinu, maandalizi yao, wachezaji wao wakiwa na commitment kwa maana ya utayari, kujituma na kuhakikisha kwamba wanapambana dakika zote 90. Kwa hiyo katika mchezo huo naamini kwamba yote ambaye amejiandaa vizuri, lakini pia kusoma mpinzani kwa kiasi kikubwa, wanaweza kupata ushindi. Ni mechi ngumu sana.
Kwa upande wa makocha wa timu zote mbili sasa, Yusuf Dabo lakini pia Hans van der Pluijm, unautazama mchezo huu pia kama kipimo cha wao kuelekea katika michezo ya kimataifa?
Ndio. Yes, ni fursa kwao, na unaweza kusema Ngao ya Jamii msimu huu ni kama imewapa fursa hawa top 4 ambao wapo msimu uliopita, kwa sababu wote wanashiriki michuano ya CAF. Kwa upande wa Singida wana kombe la shirikisho, kwa upande wa Azam ni kombe la shirikisho. Kwa hivyo ukiweza kutoa performance ya hali ya juu dhidi ya mwenzako, ina maana una dalili nzuri za kwenda kufanya vizuri. Kwa upande wa Yusuf Dabo pia ni mtani wake mwingine. Kwa upande wa mchezaji uliopita dhidi ya Yanga pengine inaweza kawa ni msuli mkubwa kwake pengine, lakini dhidi ya Singida ni nafasi yake kusafisha kile ambacho alikutana nacho. Kwa hivyo mimi naamini kama ataweza kujua wapi alikosea na kutengeneza mazingira mazuri na kutafuta solution kwa maana mpango kazi mwingine, anaweza kufanya vizuri kama mchezo dhidi ya Singida Big Stars.
Kubwa ninalokusisitizia ni kuendelea kulipia kisimbuzi chako ili usikose burudani hiyo. Tambo za mashabiki wa Yanga na Simba mkoani Rukwa zimeendelea kwenye maeneo mbalimbali mkoani humo, kila upande ukijinasibu kumgaragaza mwenzake katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii utakaochezwa Jumapili uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Kwa namna nilivyoiona mechi ya jana na mechi yetu tunacheza na Azam, Simba bado ni unaona Onana anacheza cheza tu, lakini bado kuna mtu yupo pale hawezi kufika kwa Max Nzengeli. Tuna Max Nzengeli, tuna Pacome Zouzoua hajacheza hata game moja tujamuona, lakini ile ni namba hatari sana.
Sikiliza, tunaye Djigui Diarra, golikipa wa Chani kutoka Mali.
Golikipa achana, golikipa usizungumzie, achana huyo sasa.
Namba 2 yupo yule Yao Yao, unaona? Namba 3 yupo Lomalisa, waziri wa maji.
Ukianza kuzungumza mmoja mmoja,
Namba 4 pale Mwamnyeto, the captain kutoka Tanga.
Valika wabeba.
Kikosi tulicho nacho kimesajiliwa kiuweredi, hatujakurupuka. Ukiangalia kwanza safu ya ulinzi tulionayo ile inaitwa electricity fence kwa waliosoma. Kwa wale ambao hawajasoma kama wenzetu hapa wananchi, inaitwa, unaweza kusema kwamba unaweza kaita ukuta wa umeme, au kwa maandishi ya Kibiblia ni ukuta wa Yeriko.
Yupo kuna mtoto amerudi Luis Miquissone. Mmemuona nadhani ana chela chake mmeziona. Yaani yule ni mtu na nusu. Yaani mashabiki wa Yanga tukwenda ile jana fainali. Iliyotinga tu fainali, wakaanza kutetemeka. Wametetemeka wote. Nasemaje? Kwa Simba hii mtu atakimbia pale Tanga pale.
Fainali nzuri ya Tanga ndio hii ambayo tulikuwa tunaitafuta siku zote, na hawa jamaa zetu hawa wameingia kwenye 18 za kwetu, hawatoki.
Kuelekea fainali ya Ngao ya Jamii itakayowakutanisha miamba wa soka nchini Yanga dhidi ya Simba dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, baadhi ya mashabiki wa timu hizo wilaya ya Nzega mkoani Tabora wameanza tambo za hapa na pale, kila mmoja akiamini timu yake itatwaa Ngao ya Jamii.
Mimi naomba nizungumze ukweli kabisa kutoka ndani ya roho. Yanga ni timu kubwa sana ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Nataka nizungumze kitu kimoja. Nataka nizungumze kitu kimoja. Sisi ni Yanga. Sisi ni Yanga. Nchi nzima inatujua Afrika Mashariki na Kati. Nataka nizungumze kitu kimoja, sawa? Mechi Ngao ya Jamii tumeshaimaliza. Umeelewa vizuri? Ngao ya Jamii tayari Yanga tumeshakabidhiwa na kila kitu tumeshakabidhiwa. Kwa hiyo watulie.
Mtani yeye ajiandae tu, kwa sababu kwa hali ninayoiona ya kwao, sawa. Ukiangalia kwanza kwa upande wa mabeki, sawa, wao ukiangalia sana walio, yani kwa sehemu moja ya usajili mpya ni hamna, sawa sana, ni watu waliobaki pale ni wenye umri mkubwa, wakienda Kapombe hawa, wakienda Shabalala. Kwanza ukiangalia hata mbadala hawana.
Mimi ninachoshukuru Azam wametuachia mtuhumiwa wetu kaja. Sawa. Kwa hiyo kamba kaja mtuhumiwa ndo tunachotaka tufanye.
Tufanye majeraha makubwa ili ya kurudisha. Hicho ni kisasi cha kwamba alitupiga ligi kuu, ila sisi tulikuwa tunajifua na nini na kilabu bingwa pale yani.
Mechi ya mwisho na Yanga mimi nilimpiga goli 2-0, wakiwemo wote. Na mimi jinsi nilivyosajili sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Ngao ya Jamii ni ya Simba na ubingwa mwaka huu ni ya Simba. Unyama mwingi sana.
Sisi hizo kelele anazopiga endelee kupiga. Yule ni wa kawaida sana. Kwangu mimi kama Simba na wachezaji watatu tu nitamwekea yule. Nitamwekea Shabalala chini. Juu nitamwekea Konde Boy, katikati nitamwekea Ngoma Atoboi. Yule ni wa kawaida sana. Wa kawaida sana.
Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Matanda amelipongeza shirikisho la mpira wa mguu nchini TFF kwa uamuzi na utaratibu mzuri uliowekwa wa kusambaza michezo ya nusu fainali pamoja na fainali katika mikoa mbalimbali kama ambavyo imekuwa ikifanyika katika kombe la shirikisho la Azam Sports na sasa nusu fainali na fainali ya Ngao ya Jamii iliyopelekwa mkoani Tanga.
Ni wapongeze TFF kwa kufikiria kwamba michezo hii ya Ngao ya Jamii na hata ligi ile ya Azam FA kupeleka katika maeneo tofauti tofauti, badala ya kufanyika tu mkoa wa Dar es Salaam au uwanja wa Taifa, kufikiria kupeleka Tanga. Na mimi nilikuwa Arusha, walituletea pia Arusha. Kwa hivyo safari hii natoa wito pia kwa FA kufanyika hata mkoani Mara, kwa sababu uwanja mzuri tunao, lakini pia tunao uwezo wa kuhost hayo mashindano ili kutoa fursa kwa mikoa mingine pia kuweza kupata mashindano ya namna hiyo ya kitaifa. Mkoa wa Mara ni mkoa wa michezo na wananchi wa Mara wanapenda michezo. Kwa hiyo wito wa kwanza nimeutoa kwa TFF kushirikiana na mkoa wangu wa Mara au mkoa wetu wa Mara, ile fainali nyingine ya FA wailete mkoani Mara na tutakuwa tayari sisi kuipokea.
Naam, ni Saidi Mtanda na sio Matanda kama ambavyo nimetamka hapo awali. Mashabiki na wapenzi wa vilabu vya Yanga na Simba mkoani Mtwara wamerushiana vijembe kuelekea mchezo wa fainali Ngao ya Jamii utakaozikutanisha timu zao dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, kila mmoja akiamini timu yake itaibuka kidedea katika mchezo huo utakaopigwa Agosti 13 na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 1 saa 1 kamili usiku. Mbali na mashabiki hao, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi Ahmed akusita kuipigia upatu klabu ya wananchi Yanga kuwa ndiyo itakayotoa taji hilo.
Mimi ni mwanachama wa Yanga wala sijifichi, na kwa maana hiyo ushindi wa jana umenifurahisha. Msimamo wangu ni ule ule tu kwamba Yanga tangu imeanza haijawahi kushindwa na itaendelea kushinda hata kwenye mashindano haya. Simba ikiingia fainali ni matokeo pia ambayo hakuna mchezaji yoyote ambaye hayategemei. Kuna kushinda na kushindwa, kwa hiyo vyovyote vinawezekana, lakini ningefarijika zaidi Yanga ndio ikiwa mshindi.
Ukizungumzia usajili unazungumzia Simba wamesajili kweli. Na fainali sisi tunamkanda tena kwa sababu wamezoea kukandwa, tunamkanda tena, hilo halipingiki. Unafahamu vile ambavyo Simba wameweza kufanya katika usajili wao kwa mwaka huu, wamewekeza vya kutosha.
Mechi ya fainali itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila timu inaenda kucheza kwa kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo yoyote anaweza kupita. Japo mimi naipa asilimia kubwa Simba kwa sababu kuna watu hatari pale kama Onana na wengine ambao naamini watafanya maajabu makubwa.
Mimi kiupande wangu naona Yanga hana mpinzani bado vile vile tu. Kwa sababu Simba bado timu yake ya kudandadanda tu, tofauti na Yanga. Sote sisi tumeona mchezo wa jana. Kwa upande wangu mimi Yanga naona bado ataendelea kutetea mataji yake.
Upande wa Yanga nawaona kama wanaweza kuwa na advantage hivi ya kutetea Ngao ya Jamii, kwa sababu ukiacha quality, ukiacha ukongwe walionao wa kucheza mechi kubwa, lakini Yanga kuna kitu kinawabeba kinaitwa ile spirit.
Tutakwenda kukutana na mtani wetu sasa kwenye fainali, na naamini fainali itakuja kuwa nzuri sana kwa sababu Simba tumesajili wachezaji wenye viwango vya juu, wenye uwezo mkubwa na wenye utayari wa kufanya lolote uwanjani, wanakupa matokeo sekunde na dakika yoyote. Kwa hivyo Yanga wajiandae kisaikolojia sana.
Ni mashabiki wa soka mkoani Mtwara hao kama walivyoweza kuzungumzia mchezo huu wa siku ya Jumapili, ikiwa ni dabi ya Kariakoo inayopigwa pale Tanga CCM Mkwakwani. Kwa ujumla mashabiki tumeweza kuwasikia kila mmoja akivutia upande wake, lakini mwisho wa siku dakika 90 ama changamoto ya mikwaju ya penalty ndio itakayoamua pale Tanga.
Umetaja mikwaju ya penalty, lakini mimi binafsi sioni kama kutoka na mikwaju ya penalty katika mchezo huo. Nafikiri ni mechi ambayo itaenda kuamuliwa dakika 90 na pia itaenda kuamuliwa na wachezaji ambao tutokea bench, na jinsi ambavyo naitazama hii game, kwa sababu ndio ambao naona wanaweza kwenda kubadilisha mchezo na kupata matokeo. Lakini binafsi mashabiki ni sehemu yao ya kuweza kujigamba na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakatoa support kwenye klabu zao hizi mbili ambazo watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutafuta ngao ya jamii. Lakini unaona kabisa kwamba kila mshabiki anaona timu yake imefanya vizuri katika eneo la kiusajili, katika eneo la kupanua benchi lao la ufundi. Kwa hivyo na kila sababu hakuna mnyonge katika mchezo huu ambao unakuja, na kila shabiki akiona kabisa kwamba kuna nuru ambayo anaitazama, na ni mechi ambayo hapana shaka hakuna ambaye ataweza kwenda akiwa anashikilia moyo, kwa maana kwamba anaogopa kile ambacho kinaenda kutokea. Na mimi nafikiri itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na mvuto sana, licha ya kwamba ni ardhi tofauti, kwa maana tumezoea kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini siku hiyo ndio Mkwakwani Tanga. Nafikiri bado ladha itakuwa ni ile ile, kwa maana nyota ni wale wale ambao watacheza, na nafikiri tutaenjoy boli ambao tutaangalia kupitia Azam Sports 1 HD.
Unahisi ni eneo lipi hasa ambalo litaweza kuamua mchezo?
Ya, kwenye mpira wa miguu kuna asilimia kubwa sana yule ambaye anaweza kushinda ni yule ambaye ataweza kudominate eneo la kiungo, kwa maana kumiliki eneo la kiungo vizuri. Kwa hivyo bato kubwa naiona kwenye eneo la kiungo, hasa kwa wale ambao wamesajiliwa nyota wapya kwenye msimu huo.
Ni Leonard Musikula kubwa akisema kwamba anaitazama bato katika eneo la kiungo. Maafande wa Tanzania Prisons wamezindua jezi mpya watakazozitumia katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2023-24 utakaoanza rasmi Agosti 15.
Tunaleta bidhaa bora sana. Tunawaahidi Prisons na mashabiki wote kwamba huu ni muda wa kutembea kifua mbele, kutamba mtaani. Kazi tuliyoifanya na tutakaoendelea kuifanya ni kuleta jezi bora. Hii jezi mtaiona sasa hivi, mnaiona, mtaishika, mtavaa mitaani. Nimeleta jezi bora kwa Tanzania hii.
Jezi ambazo tumezizindua hii leo ni za kiwango. Mashabiki na wapenzi wa Prisons muda mrefu walikuwa wanasubiri jezi za timu yao, walikuwa hawana. Ndio matokeo yake mkao mnaona wanavaa jezi za Yanga, za Simba, lakini na hakika kuanzia leo jezi za Yanga na Simba hazina soko tena katika Tanzania Prisons. Tutanunua, tutavaa za kwetu. Tutaponunua jezi zetu na kuzivaa, kwanza kununua kwamba tunaongeza uwezo wa kiuchumi wa timu, maana siku hizi mpira ni pesa.
Mashindano ya wazi ya mchezo wa pool table 88 yameanza rasmi leo jijini Dar es Salaam, yakishirikisha timu kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani pamoja na wachezaji binafsi. Huu ni mwaka wa 8 wa mashindano hayo kufanyika, yakihusisha wanaume pamoja na wanawake.
Ni mwaka wa 8 sasa yanafanyika mashindano haya kwa kushirikisha timu tofauti tofauti kutoka vilabu tofauti tofauti kutoka mikoani na hapa Dar es Salaam. Lakini pia mashindano haya hushirikisha mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake.
Mwaka huu tulichodhamiria kubwa ni kwamba tunaona tumeweza kuweka hamasa kubwa kwenye mikoa takriban 11 ya washiriki, na takriban leo utakuja kuona tayari kuna timu 16 zimeweza kushiriki katika mikoa hiyo 11, na timu zimepokea vizuri wazo letu, na tuna imani hii sio mwanzo wala sio mwisho, sababu tulianza tu kidogo kidogo, lakini gradually tumeanza kupanda vizuri.
Nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano haya ya 88, lakini kama timu pia tumejiandaa vyema kwa ajili ya kutoa ubingwa huu wa mashindano haya ya 88. Lakini pia nipende kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya, lakini licha tu ya waandaaji, hata timu nyingine pia zimejiandaa vyema kwa sababu washiriki ni wengi, wachezaji ni wengi ambao wameshiriki mashindano haya, mwitikio umekuwa mkubwa.
Kwa upande wa wanawake kwa sasa bado mwamko wa timu ni mdogo. Wanawake wengi kwa sasa tunacheza kwa singles, yani mchezaji mmoja mmoja, na hata mashindano ya sasa yanajumuisha timu kwa wanaume tu, lakini kwa wanawake ni mchezaji mmoja mmoja.
Lakini mimi wito wangu na ni utume kwa rais wetu Mama Samia, kwa sababu ni rais ambaye anapenda michezo, hivyo aweze kuangalia na upande huu, kwa sababu ipo fursa na vijana wanajituma, na pia itaweza kuleta kutatua swala la ajira, ukizingatia vijana wengi sasa hivi hawana ajira.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango, nilikuwa hapa na Leonard Msukula. Tukutakie usiku mwema.